Karibuni. Karibu sana. Tunaona ni matendo yake Bwana, yale Mungu ametenda. Tumekuja kuambia Mungu asante, maana kwenda shule, kusoma, kumaliza imegharimu Mungu mkono wake, na tunashukuru sana kwa sababu kama tulikuwa hatuna mhuduma, amepatikana mmoja. God bless you so much. Tunajua ya kwamba wakati unabarikiwa lazima kuna gharama, na tunajua mnagharamika hata kwenda shule, kuwa mahali pale shuleni, kuvumilia muda wa shuleni, na mna majukumu mengine. Tunasema Mungu ambariki sana, na sababu ametuita hapa tusherekee ushindi wa Bwana, tusherekee, maana hapo amefika ni mkono wa Bwana. Amen. Kwa hivyo ni asante sana ndugu yetu, na tunasema congratulations. Congratulations mingi sana, na asante kwa Mungu kwa kukufikisha mahali hapo. Tuweze kukaa chini, kama kuna mwimbaji akisema tuimbe pamoja, tutaimba pamoja. Karibu sana. Kama wewe ni mwimbaji ungetaka tucheze wimbo wako tukisubiri wale wengine waingie, nafasi hii ni yako. Tuweze kusifu, kuambia Mungu ni asante, na tusherekee ushindi wa Bwana, maana ameshindania pasta wetu. Karibu sana dada.
Oh, Bwana asifiwe sana. Tufanyeni hivi kwa sababu ya Bwana. Unajua si vizuri mtu alalie kipawa chake. Hapa pahali tuko, mimi najua tuko na wale wanayuthi wetu ambao vipawa zao ni za juu na wamekaa hapo. Na mimi kama mama yenu nitasimama hapa kwa sababu mimi Mungu alinibariki na uimbaji kitambo sana. Ikiwa wewe ni mwimbaji kuja hapa. Shiro ako wapi? Shiro nimemuona. Na Shiro si oh. Kuna pambio moja inasemanga tunasherekea ushindi wa Bwana. Na hiyo sitapea wanayuthi waibishe, mimi ndio nitaimbisha ili niwaonyeshe rhythm. Unajua wanaweza kufuruta tena sana ama tena waende pole pole. Wacha niwakamatishe rhythm. Haleluya. Tuendelee. Tunasherekea ushindi wa Bwana. Okay, Bwana asifiwe sana. Si tusimame, kwani tunasherehekea tumeketi. Haleluya. Tunasherehekea ushindi wa Bwana. Jina la Yesu ni
Shiro, uko tayari? Aya, Shiro njoo. Shiro akimaliza tutakuwa na wakati wa kumpa.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa nani? Ukienda YouTube utanipata, subscribe, share. Na ukifanya hivyo Mungu anakubariki. Mbarikiwe tunapoimba. Mũndũ nĩatuaga matua make, agatua mega kana rĩngĩ moru, nawe Ngai wakwa matua maku timo ma mũndũ, we watua maku maticenjagia. Ngai ndeithia ndũĩre waku. Ndirĩ ndĩ thĩna-inĩ Ngai atũra, ndirĩ ndĩ ruo-inĩ Ngai ũkahonia, we mũtungati ũtungataga arĩa makwĩhoka. Ngai ndeithia ndũre njĩra-inĩ ciaku, Ngai ndeithia ndũre njĩra-inĩ ciaku. Rĩrĩa ũciarirwo erecono Ngai nĩekũnina itũũra rĩu, rĩrĩa mathiaga mũtumia wake akĩrora thutha agatuĩka cumbĩ. Ngai ndeithia kũriganagĩrwo marĩa mahĩtũku, Ngai ndeithia kũriganagĩrwo marĩa mahĩtũku. Niĩ ndĩ thĩna-inĩ Ngai ũkahonia, niĩ ndĩ ruo-inĩ Ngai ũkahonia, we mũtungati ũtungataga arĩa makwĩhoka. Ngai ndeithia ndũre njĩra-inĩ ciaku, Ngai ndeithia ndũre njĩra-inĩ ciaku. Pigia Bwana makofi kidogo.
Makofi mazuri, mazuri, mazuri. God bless you so much. Kuna dada mwingine alikuwa anataka kufanya presentation.
Bwana apewe sifa. Bwana asifiwe. Naitwa Monica Njoki na nimeokoka. Yesu ni Bwana. Pastor, congratulations. Mimi ni mwimbaji. Mimi ni mwimbaji. Ukiingia mitandaoni utapata nyimbo zangu pale na utabarikiwa. Nataka kuimba wimbo umetoka pale kwa Isaiah 53. Inadhihirisha jinsi Yesu alivyoteseka. Alivyoteseka. Na alionekana kana kwamba anateswa ama ameachiliwa. Lakini kumbe alitendea hayo yote ni kwa sababu ya mimi na wewe, ili tuokolewe, ili tukombolewe, ili tupate uponyaji, ili tuwe zaidi ya washindi. Jina la Bwana litukuzwe.
Na atakwambia anapatikana namna gani, ama wakitaka nyimbo zako.
YouTube Monica Njoki, Monica with the H. Na Mungu atakubariki. Na unayeona hapa ni mimi namfuata kwa mgongo.
God bless you. Oh, ndio. God bless you so much. Ni vizuri kuzaliwa pamoja na waimbaji. Amen. Amen. Tuna ndugu yetu mmoja, karibu sana ndugu. Na kama wewe ni mchungaji uko katikati yetu, tafadhali usongee, kuna kiti yako hapa mbele. Kama wewe ni mchungaji, kama umekaa karibu na mchungaji, mwelekeze aje hapa mbele, kuna nafasi ya wachungaji. Ndugu yangu, uko tayari?
Habari zenu? Yangu imekataa kucheza pale, lakini tutaimba kwa mdomo. Ninaimbaga hivi: Maithori makĩeha nĩmagĩthirĩte, nĩguo na ingĩrĩra no ngauma gĩkeno, kĩrĩro gĩũkaga ũtukũ no gwakĩa, ngemi na gĩkeno ikaroka gwaku, gaka nĩko kana kana gaka ĩ nĩko ndahoire, Samueli nĩ kana gakĩrĩkanĩro, agacokia gwaku kana taga kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndũire na maithori, kĩnyũrũri kĩingĩ gĩgaturia ngoro, Penina ndekaga kuona ndĩ rĩu nĩakinyĩrio thatanĩro ngithia, gaka nĩko kana karĩa ndaoire, kana gaka ĩ nĩko ndaoire, Samueli nĩ kana gakĩrĩkanĩro, nagacokia gwaku kana tangatho.
Hujatuambia tunakupata namna gani?
YouTube ni Jose Jeremy, TikTok ni Jose Jeremy, kila pahali ni Jose Jeremy. Mbarikiwe.
God bless you so much my brother. Na kwa sababu ya wakati nataka nimpe, kuna rafiki yangu hapa mmoja amesafiri kutoka Bungoma, amekuja tushiriki pamoja, tukishiriki ushindi wake Bwana, na kwa sababu ako kati yetu atuongoze kigosho mbili, alafu turudishe kwa wachungaji ili tuweze kupewa neno. Na kwa sababu ako miongoni mwetu, tafadhali tumkaribishe kwa makofi aje atuongoze sisi wote kigosho, na Mungu atawabariki sana. Amen.
Mwathani agocwo. Ngeithia ũguo. Geithia ũcio mũriganĩtie. Mwĩre no ageithio nĩ mbogo. Haleluya. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe, no ũcio nĩguo ũndũire wake. Hĩndĩ ĩyo kũrĩa njĩtagwo mbogo, tũgũkĩina ũikarĩte, tũraina nyĩmbo igĩrĩ tu. Abdul. Bwana wa majeshi leo inuliwe, Bwana wa mabwana inuliwe, imba imba. Hey. Ah. Bwana wa majeshi leo inuliwe, Bwana wa mabwana inuliwe, imba imba. Hey. Imba imba. Muoyo wa Yesu, muoyo.
Tusherehekee ushindi wa Bwana na ile Mungu ametendea ndugu yetu Reverend Pastor David Wachira Ngugi. Amen. Na kwa sababu tuko na wachungaji, ningetaka kuchukua fursa hii nimkaribishe Pastor Joshua atuintroducie wachungaji, kisha atatuletea atakayetupea mkate wetu wa leo, atakayetunenea na tutabarikiwa sana. Otherwise, God bless you so much, so much, so much.
Haleluya. Bwana apewe sifa. Bwana atukuzwe. Unajua karibu nijiite Mbogo. Bwana atukuzwe. Haleluya. Mbogo ameniweza. Makofi mazuri kwa Mbogo. Amen. Kama kuna sekta ninapenda ni ya kumsifu Bwana. Na natumai ya kwamba Mungu atatupa nafasi nyingine tutakutana na wewe mahali kwa kigosho. Si ni kweli? Tumsifu Bwana wakati ambapo tuna nguvu na tuna uwezo. Si ni kweli? Maana siku zinakuja ambapo hatutaimba. Kwa hivyo akisema ni kuimba, sifu pasipo na mchezo. Haleluya. Kwa majina naitwa Joshua Mungai, nimeokoka na mpenda Bwana. Haleluya. Na bado ningali katika safari ya kwenda mji wapi? Wa mbinguni. Bwana atukuzwe. Kwa hivyo jipe moyo mpendwa, wa safari ni ndefu lakini tutafika kwa sababu tuna Mungu mkuu. Amen. Nina shukrani nyingi sana siku hii ya leo ambayo Mungu ametupa ili tuje tufurahie ushindi wa ndugu yangu na rafiki yangu wa karibu sana David Ngugi. Bwana atukuzwe. Nisaidie tukupiga makofi mara tena. Amen. Unajua kuingia Bible College na kumaliza kama wewe ni mzee una watoto ni kazi. Bwana atukuzwe. Niulize mimi sababu alienda mbele yangu, baadaye nikamfuata. Bwana atukuzwe. Kwanza wife anangojea tu imebakia wiki moja na kwambia, unakumbuka ni next week. Bwana apesikia. Unasikia tu nimejaa maji shwa. Haleluya. Alafu nangojea imebaki siku ngapi? Anakuambia uko hapa leo na kesho unaenda. Bwana atukuzwe. Na bado hajalipa nini? Rent. Bwana atukuzwe. Lakini kwa hayo yote Mungu wetu ni mkubwa. Hawaachiliagi watu wake. Bwana atukuzwe. Wakati unafika unasema sasa Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Bwana atukuzwe. Bwana apewe sifa. Ukisikia kumeharibika sana, unatafuta mstari mwingine, unajipea nguvu, lakini si rahisi. Kwa hiyo tunapotazama ndugu yetu amemaliza, tunajua ni mkono wa Bwana. Naweza ongea kidogo kuhusu mtumishi wa Mungu Ngugi kwa sababu nilimjua kitambo kidogo tukiwa vijana. Haleluya. Hata kama alikuwa mbele yangu, sababu yeye najua alikuwa kitambo. Bwana atukuzwe. Sasa kuna mahali alikuwa ameajiriwa na nilipenda kutembea hapo sana. Bwana atukuzwe. Sasa wakati mwingi nikienda kutembea hapo, sikosei kusema hivyo, na nikubali nini nasema hivyo. Kuna shuhuda hautaifuta. Bwana atukuzwe. Alikuwa ananihubiria sana. Na sasa hizo mimi ndio sasa dunia iko juu. Bwana atukuzwe. Haleluya. Sasa akinihubiria namuuliza, Ngugi, na hii miaka yako kidogo hivi, unataka tukuje kwa Mungu sisi wote? Raha nani wa kule? Bwana atukuzwe. Amen. Lakini baada ya muda ambao si mkubwa sana, Bwana akanihurumia, nikafanya nini? Nikaokoka. Bwana atukuzwe. Kukakaa nikasikia, hey, Ngugi saa hizi hata ni assistant pastor. Nikamuuliza Ngugi, ati wewe ni assistant pastor? Na hii miaka yako? Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ni mtu nimejua kwa miaka mingi sana. Haleluya. Kitu kilinishangaza baadaye, baada ya kukaa, pia mimi pasipo kujua hata sikumbuki, nikafanyika assistant. Hey, nikakuta Ngugi nikamwambia sasa nimesalimu amri, wacha tufanye kazi ya Mungu. Lakini nikamwambia wewe, nimesikia umeenda Bible school, wewe endanga, mimi niko happy. Sasa nilikaa hivi, nimekaa hivi, nikaambiwa na pastor yangu, ujue next year unaingia Bible school. Bwana atukuzwe. Hey, na ile Bible school naenda ndio Ngugi yangu ako. Bwana atukuzwe. So nikakabidhiwa kwake. In fact yeye alibebea bag. Sasa namwambia.
Ngugi, nitawezaje na familia na akaniambia tutatoboa. Akanipa nguvu. Haleluya. Tukaingia Njoro Bible College. Tukasoma, nikapata kule kumbe hata nilikuwa student leader. Piga makofi mazuri student leader wa Njoro Bible College. Amekuwa mtu mkubwa sana huko, na tukiwa pale amefanya kazi ya Mungu kwa njia ya ujasiri sana. Bwana atukuzwe. One thing I like about Ngugi ni ujasiri ambao ako nao wa Mungu. Bwana atukuzwe. Kama kuna mtu huwa harudi nyuma mpendwa, ni ndugu Ngugi. Haleluya. Nimekaa na yeye namjua. Akisema kuna njia hapa, amini kuna njia na hakuna lingine. So tunakuwa naye pale akani encourage. Na lakini sasa kitu alikuwa ananishindia ni Max. Haleluya. Kumbe tumebarikiwa differently. Huyu jamaa zake zinakuja 90, 85. Bwana atukuzwe. Haleluya. Lakini mimi najipa nguvu kwa sababu hata kama sijamaliza bado niendelee. Wakati alipokuwa anataka kutoka wapendwa, yeye nilikuwa student leader. Tukaingia election. Bwana atukuzwe. Kitu kilinishangaza, nikaingia kwa kiti chake pasipo kupigwa. Bwana atukuzwe. Haleluya. So it is so amazing. Sababu hata mimi sikuwa nakaa Kakamega, nilitoka kwenye nilikuwa nakuja nikajipata wapi? Kwa hiyo naweza nikasema kwamba I know Ngugi na amekuwa ndugu yangu ako hapa mbele yangu na amekuwa baraka sana kwangu. Bwana atukuzwe. Na kitu kimoja napenda ni kwa sababu anaogopa Mungu. Kwa sababu sasa hizi poleni sana wachungaji, lakini kweli tumechanganya mambo, si kweli? Lakini siamini kwamba kuna generation inakuja wachungaji ambao wataogopa Mungu na watasimamia imani. Si ni kweli? Maana waruzi kioza sio zote zimeoza, kuna zile zitakuwa mzuri katika jina la Yesu. Haleluya. So don't give up. Usikufe moyo. Bwana apewe sifa. Bwana akamwambia mtumishi wake ya kwamba unasema kwamba wameuawa wote, lakini nataka kuambia kwamba Elijah, I have 700 ambao hawajajichanganya. There are so many thousands. 7,000. Bwana apewe sifa. Ambao hawajajichanganya. Trust me brethren, in Kakamega we are in good hands. Bwana atukuzwe. Ya kwamba Mungu anainua wachungaji wazuri wa baraka katika jina la Yesu. Haleluya. Na mmoja si ni huyu. Makofi mazuri kwake. Hey, haleluya. Bwana apewe sifa. Sitaki kuongea sana, hata sikuwa niongee. Mke wangu fanya hivi mahali penye uko. Huyo ndio ananipea ruhusa ya kwenda Bible College. Ninanikumbusha siku mbili kibaki, ananiambia ujue kwamba siku ngapi? Sasa hizo mimi nasikia tumbo inachemka. Sababu nikienda kwa wiki ngapi? Haleluya. Amen. Nataka kuleta wachungaji wetu ambao ni baraka sana na watu ambao tuna shukuru Mungu kwa sababu ya kupata wachungaji kama katika mji wetu wa Kakamega. Na niseme kwamba ninanyenyekea sana. Mimi ni assistant pastor kule Mumias Assembly, kanisa letu la Apostolic under Pastor Francis Njogu. Hivi hakuweza kuja, alibaki akifanya kazi kidogo, nikamwambia nifungue na akanikubalia. Kwa hivyo niko hapo kwa sababu pia nimepewa ruhusa na pastor wangu ambaye yuko kule Mumias na akasema nikulete salamu nyingi sana. Simnikubalie tu nialike wachungaji hapa. Pastor Tom, simkuje tafadhali, mujiseme mane. Kujeni tafadhali ili ambao mkuja hapa Mungu tuambie mnaitwa nani. Na Mungu abariki. Makofi mazuri kwa mchungaji.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Asante mgeni wetu pamoja na watumishi wa Mungu, waalikwa wote, wageni waalikwa. Bwana Yesu asifiwe. Tuko hapa kusema ya kwamba Ngugi mimi nilimjua 2015. Wakati nilimjua 2016 nikamwalika kwa kanisa langu pale Sigalagala pale, akakuja akahubiri, akafunza. Watu wakaleta ng'ombe, watu wakaleta vitu, nikamwambia Ngugi bwana, sasa wewe uende Bible school bwana. Wewe unasema wewe si pastor bwana, uende Bible school. Akaniambia siku ikifika nitafanya namna gani? Nitaenda. Nashukuru Mungu sababu ya hiyo, pamoja na familia yako amekushikilia. Kila wakati tunakutana na wao ananiambia Ngugi anaendelea vizuri. So Mungu awabariki sana, Mungu awatende sana mambo makubwa. Naitwa Mchungaji Simon, nahubiri kanisa iko pale Miala inaitwa Highway Pentecostal Church. Bwana awabariki sana. Amen.
Oh, watu wanalala hapa. Oh, ama hakuna mwangaza. Hebu wajua nimenyosha mkono kwa muda mrefu wakiangalia. Ama ni mimi ni mfupi sana mnioni? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sijui nianzie wapi. Ninapenda kuanza na majina yangu, lakini mabinti zangu wako mahali, hebu simameni niwaone kwanza. Mabindi wako wapi? Hapo. Eunice yako wapi? Sheila Jemima ako wapi? Okay, asante. Majina yangu ni Reverend Akonya Tom Igami. Ninapenda kutangulia na majina kwa sababu ni wakati mwingine ninaweza kusema na ninasahau kwa sababu ninaona muda wetu unatukimbiza. Ndugu yangu sijui nianzie wapi, lakini Mungu ndiye anajua. Wakati amekuwa akigraduate the same day, my wife pia alikuwa anafanya graduation kule Eldoret. Nikamwambia haitawezekana, lakini tutaomba. Na akaandika message nyingine akasema nikimaliza siku ya leo ninakuwa wapi? Hapa inaitwa kama yes. Nikamwambia nitajaribu sana. Mimi mwenyewe ninahubiri kule Msoni, ukienda ndani ilibidi nikasema nikienda kule ndani na kazi inifungie huko sitafika. Mpaka leo nikaomba Reverend ambaye tunafanya naye kazi kwa headquarter, nikamwambia please, ninaomba tu niruhusu Bishop akiniuliza wewe ujue vile utafanya namna gani, utanifunika niwe karibu hapa ili nifike mapema. Ndio hata wakati alisema saa 8, saa 8 ndio nataka kidogo, nilikuwa niko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukikutana na ndugu yangu, mimi nilikuwa mchungaji na mambo yake yalizidi umri wake. Wakati mwingine ningekuja kwake nimuulize, ama tunaanza kushare mambo ambayo mtu hastahili kushare na nani, na mtu wa umri yake tunashiriki na yeye. Na vile ndugu amesema, angenipa moyo, ananiambia pastor, utapita hapa. Bwana Yesu asifiwe. Anaambia pastor, utapita hapa, jipe moyo. Na kuna wakati nilikuwa najenga nyumba yangu, yeye si wa kabila yangu, lakini nilimwambia ninahitaji miti mbili karibu ya 5,000 ndio nimalizie nyumba yangu. Nilikuwa nataka tu nisonge hiyo hatua. Aliamua kunipatia mti mmoja. Pigia Bwana makofi. Ni wa kabila yangu, hatuna ukoo na yeye, lakini akasimama pale. Alipoamua kuja Kakamega, alikuwa anakuja, lakini sasa katika hali ya kazi nini na nini vitu katendeka, ikawa kuja permanent wapi hapa Kakamega. Sasa ilikuwa na mimi nimwambie kwamba naam, unasonga kwa kiti cha nani mahala niko. Nikamwambia sasa, yale mapepo ilikuwa inacheza na wewe tu ukiwa pale, hiyo sasa hutaiona kwa sababu ilikuwa imekuzoea. Sasa penye unaingia ni mapepo ingine mpya. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye anatamani kuwa askofu, wachana na hiyo na awe hawakuambiange na mapepo ambayo iko. Hiyo wakuambiangi, wanakuambia tu na awe. Lakini mapepo yenye iko, wewe unakutana naye wapi? Hapo kwa hiyo level. Ndugu, chenye nataka nikuambia saa hii, wachana na ile mchezo ulikuwa unafanya huko. Sasa unakutana na mapepo kiwango cha wapi? Pale juu. Pendo unapotamani pale, unajua Yesu alipoambia Petro kwamba Petro utanikana mara tatu, Petro aliona haiwezekani. Akamwambia naenda kusulubisha, akasimama mbele yake. Lakini ilipofika kwenyewe sasa amesulubisha, akamwambia kamsichana kanakuja kanamwambia, wewe Unakaa kama mmoja wao. Nini litendeka? Sasa mapepo ya kiwango chake. Usicheze, inaweza kutoa ndani ya shimo ikwambie wewe ulikuwa na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Nilitangulia kusema majina yangu. Kwa hivyo nataka kusema kwamba ndugu, karibu. Sisi tunaendelea na neema ya Mungu inatutosha. Mama na ako wapi? Oh, haleluya. Ndugu ameshuhudia vizuri, amesema kwamba mke wako wanga anamkumbusha. Sasa hata wewe ukuwe personal secretary, si ndio? Kuna mambo mengine anaweza sahau, lakini fanya namna gani? Kumbushe. Bwana amani awabariki.
Kabisa Pastor Ndegwa.
Bwana asifiwe. Nawasalimu wote kwa jina la Yesu. Kwa majina yangu naitwa Pastor Ndegwa, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Na hudumu kwa kanisa la Kingdom Well of Glory na tunafanya kazi na Apostle William Kimani. Nashukuru sana kuwa hapa kwa sababu ya ndugu yetu, na kwa kuwa ametoka nje, ningesema maneno mawili ambayo ni ya muhimu sana. Bwana asifiwe. Praise God. Sijui kama narudi because nilikuwa nataka kusema, nilikuwa nataka asikie.
Oh,
Okay. But before arudi, kuna wimbo napenda sana ningetaka tuimbe na nyinyi kidogo kabla aje. Na wimbo huu unanipendeza sana. Na wimbo huu unasema, amenitendea mema. Yesu amenitendea mema. Amenitendea mema. Amenitendea mema. Amenitendea mema. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Katika safari hii ya uchungaji nimekuwa nikiwa na mwito wa kumwambia Bwana anisaidie katika safari, na ninaamini ya kwamba safari hii tutaweza. Na nimekuwa na mzigo sana ambaye Mungu huwa anatia katika mtu. Na nimekuwa na mzigo wa wachungaji. Asante kwa sababu amekuja. Na kitu moja nimejua ya kwamba maandiko inasema ya kwamba mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. Yule mmoja amepatikana, wapendwa, tumshikilie, tumpende na hata tumsaidie.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Na kama mchungaji kwa kanisa letu kuna maneno siwezi nikasema. Praise God. Kanisa la sasa ambalo liko sasa limeitwa na Kristo ni kushikilia kazi ya Bwana. Wakati mwingine Musa alikuwa anachoka na alihitaji mtu wa kumshikilia. Na wale ambao walikuwa wamshikilie walifikiria jambo wakamjengea mawe. That was an alternative. Lakini the best thing ilikuwa wamshikilie. Bwana asifiwe sana. Kanisa ni vizuri kushikilia mtu wa Mungu ili akaweza kusimama katika safari. Biblia inasema hivi katika kitabu cha 1 Samuel 30 ya kwamba kuna mtumishi wa Mungu aliitwa Daudi. Daudi alikuwa na kazi ngumu sana kwa sababu aliteuliwa kuwa the king kukiweko na king mwingine. So his life was a struggling life, na aliishi katika warfare kwa sababu yule aliyekuwa mbele alikuwa anamkimbiza sana. Bible inasema hivi ya kwamba wakati mmoja akakimbilia katika vipango vya Adulam. Na pale alipokuwa pale, ndugu zake wakasikia Daudi amekimbizwa kiwango, ameingia kwenye vipango vya Adulamu. So wakashuka pamoja na wazazi wake wakaenda kuishi naye kwenye pango. Bwana apewe sifa. Na walipokuwa pale, watu wengine wakajiunga nao. Watu hawa walikuwa wenye magonjwa, wenye ukoma, wengine walikuwa na madeni, wengine walikuwa wamebebeshwa mizigo mingi. Na alipokuwa pamoja nao walikuwa watu 400. So they added up to 400. And the Bible says ya kwamba wakati alipokuwa na wamekaa na Daudi, By the time David was living with them, aliinua maisha ya watu hawa. And the Bible says ya kwamba alipowainua alitengeneza jeshi kubwa sana. Na he came out with 34,000 strong men. Praise God. Ninajua kwamba mtumishi wa Mungu anaingia katika the caves of Adullam, the place of making. May he use all the Lord has given to him kusaidia wewe na kusaidia kanisa la Bwana likaweza kusimama. Bwana asifiwe sana. Ninaamini ya kwamba huyu wetu atang'aa. Praise God. Atatoka in the caves of Adullam akiwa anang'aa. Amen. Situmwambie Bwana tunamwombea huyu ndugu akaweza kusimama na akang'aa, na wote watakaojiunga naye, he who they will come to minister with him, they will shine in their life. Maisha yao haitabaki sawa, maana walikuwa wenye madeni na wenye magonjwa, lakini walipokaa na Daudi maisha yao ikainuliwa. I believe today the grace of God is released upon this man of God, ya kwamba atakuwa wa baraka katika maisha ya wengi. He will be a bridge to many. He will make many. Wengine atawatumia, Mungu atamtumia kuwasaidia. I remember when I was called in the ministry, Mungu kitu moja aliniambia kwamba nitakufanya uwe daraja. Watu watabarikiwa kwa kupitia wewe, na wewe usione wivu. Praise God. Watu watabarikiwa, na ninaomba siku ya leo katika jina la Yesu, as we are going to celebrate our brother, watu wote watakaopitia mikono ya huyu, they shall never be weak again. They shall never struggle again. Every pain and every shame, Mungu anaenda kuiondoa kwa kupitia mikono ya Daudi aliye anaitwa Daudi. Praise Jesus. May you receive the grace of David to convert believer, the weak to become strong. Amen. Mungu awabariki sana. Watendee. Mwisho, kabla nikae chini, pia mimi ni mwanafunzi. Mahali tulipokuwa na nyinyi kitambo sio mahali niko sasa. Kuna mahali pazuri Mungu amenisaidia, kiwango cha kiroho, kupenda watu. Nilikuwa sipendi watu, but Mungu alinisaidia. And one day, kabla nizame sana kwa Bwana, aliniambia, now you have to ask me to give you a gift of love. Nilikuwa ninaona watu na wananichokesha, but Mungu aliniambia nimuombe anipee upendo. So mimi nasikia kupenda watu wote, hata watoto, even I love my. Wakati alinipigia simu, nilisema kwamba gaitwa kadige gatiga. I will stand with him to pray with him na mpaka Mungu amsaidie. Bwana asifiwe sana. Ninasoma pia mimi, ninasoma masomo mawili, nasoma diploma, nitamaliza mwezi wa pili, na degree nitamaliza 2026, by approaching 2027, na naamini ya kwamba nitafaulu. Yeye aliingia mbele yangu na namheshimu, na Mungu akubariki sana. May God bless you.
Thank you so much, Pastor Ndegwa. Mungu akubariki sana. Amen. Si umesikia mambo, Pastor? Amemaliza diploma anaingia degree. Haleluya. Hata wewe natumai kwamba utakuwa na wazo kama hilo hilo, lakini mimi nimewakubalia mwende yangu, mwende yangu. Mimi ninaomba nitamaliza siku gani? Next year a time like this nitakuwa nje. Haleluya. Lakini Ngugi lazima uende university. Utatoa pesa utaenda shule. Lakini sasa naweza omba asiende, sababu yeye akienda pia mimi naenda. Sasa unanichanganya hapo. Tutaongea tena itakuwa namna gani? Haleluya. Umbali tumetoka na mahali tumefika, kwamba wewe ila ni kwa uwezo wako. Acha nikushukuru. E Bwana, umenisaidia nifike mahali nimefika.
Bwana apewe sifa. Tumetoka mbali, si ni kweli? Na naamini ya kwamba hata mtumishi wa Bwana akikanyaga hatua nyingine, kanisa pia linakanyaga hatua. Bwana apewe sifa. Hata ukiulizwa na mtu unamwambia kwamba hata mimi nimesoma. Haleluya. Si mahubiri sasa yanabadilika. Hata wewe unabadilika. Amen. Nataka tukaribishe mnenaji wa siku ya leo, Pastor Abraham. Bwana atukuzwe. Ningeomba tusimame sisi wote. Na pia tukaribishe servant of God, my brother Devon, akuja hapa aombee mnenaji. Si ni kweli? Na atukaribishe mnenaji Pastor Abraham.
Si tunaweza imba wimbo moja wa worship, then we can able to welcome. Mfalme mwema, mwaminifu.
Praise Jesus. Praise Jesus. Are you happy? How can I know? No, Waluhya tunafanya. If you do that now, the Holy Spirit comes down. Hallelujah. And it's not the Holy Spirit of the Luhya people, but the Holy Spirit of God comes down. So can we do together? Have you sensed something? Mumeweza kuhisi kitu kidogo?
Yes.
Mumefurahia? Ayayaya, tupigie ndugu makofi. Amen. Amen and amen. Amen. I'm father of all nations and I'm father of faith. And I love faith. Praise Jesus. I'm married to one wife. Mke mmoja mrembo anaitwa Rebecca. Amen. I'm the only man who married the daughter-in-law. I'm the only man in the world who married the daughter-in-law.
Yes. Abraham married the wife.
Nyinyi mnapotea tena. Unganisheni dots, sawa? Amen. So nimetembea na some few people from my church. Nataka wasimame tu wave mkono because of time. And then we narrow down to the word of God and then itakuwa vizuri. Wasimame tu wasalimie kidogo. Au tumetoka nao. Nashukuru Mwenyezi Mungu, my brother, because of this precious time and invitation that you've given me. May God bless you so much. God bless you so much. Mungu akubariki sana. Kanisa ambalo mchungaji anachunga, Mungu awabariki sana. Wale ambao mlisimama naye kwa school fees, transport, familia yake, Mungu awabariki sana. Mambo ya masomo sio rahisi. Unaweza pewa school fees na ushindwe kusoma. Is it true?